Maseneta 12 na ambayo imekuwa ikikutana kutafuta mwafaka kuhusu mfumo unaostahili kutumika kugawa shilingi bilioni 316.5 za kaunti bado haijafikiana. Maseneta kutoka kaunti ambazo zingefaidi kutokana na mfumo wa tatu wakishikilia msimamo wa kutopoteza hata shilingi. Kamati hiyo imekutana na tume ya ugavi wa mapato nchini CRA na Wizara ya Fedha na kuwasilisha pendekezo la kuongezewa shilingi bilioni 9 zaidi kuhakikisha kuwa kaunti ambazo zinapoteza kutokana na mfumo wa tatu zinasaidika, pendekezo ambalo Wizara ya Fedha haijaweka msimamo wake. Matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na swala hilo yakionekana kulimaza pakubwa mazungumzo katika kamati hiyo.
Hii formula si ilitolewa na wale watu wa SRC, si imeenda Senate kusema watu wagawe pesa kwa njia ya haki, kila mtu apate haki. Kwa nini mwananchi wa Nairobi ati kwa sababu inasemekana ati Nairobi ni mji tajiri, wewe ambao unaishi Embakasi na Korogocho bado unafunga choo kwa karatasi, lakini unaambiwa wewe ni tajiri, huna haki ya kupata pesa. Ukweli na haki utajitokeza.
Kulingana na taarifa, maseneta walikosa kuafikiana Jumatatu asubuhi, jambo ambalo lililazimisha mkao huo kuahirishwa kwa muda. Kiranja wa wengi Irungu Kang'ata akipendekeza kamati hiyo maalum kuwa na mkao na uongozi wa seneti ili kuona iwapo watapata mwafaka.
Vote no.
Kwa upande wake, spika wa bunge hilo Kenneth Lusaka amesema kuwa hawatakuwa na mkao wowote hadi pale watakuwa na ripoti kamili. Bunge la Senate limefanya vikao mara 9 pasi maafikiano, swala ambalo limeonekana kulemaza shughuli za kaunti kwa ukosefu wa fedha. Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.